Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin, amma ba'du. Ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninakusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo naihusia nafsi yangu. Tuko katika darasa nambari 13 inayokuja baada ya darasa iliyokuwa ikizungumzia tauhidu ar-rububiyya, upekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yake. Leo tunazungumzia upekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuabudiwa kwake. Upekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuabudiwa kwake, tauhidu al-uluhiyya. Tutanabahishe kwamba tauhidu hiyo inaitwa ni tauhidullahi biaf'alihi. Inaelezea, kumbuka kwamba kila tukisema neno tauhidi tunazungumzia upekee wa Mwenyezi Mungu. Tauhidi gani? Yani upekee wa Mwenyezi Mungu katika tauhidi gani? Tauhidi iliyopita ilikuwa inazungumzia upekee wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika kipengele gani? Katika kipengele cha matendo yake. Yani yeye hutenda matendo ya pekee na hakuna atendaye kama yeye. Maneno mafupi na rahisi. Tauhidi hii ya tauhidul uluhiyya inazungumzia upekee wa Mwenyezi Mungu Jalla waala kwenye matendo yetu. Yani matendo yetu yote yaelekee kwake yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla peke yake, na ni haramu matendo hayo, na hapa yanakusudiwa matendo ya ibada, kuelekea kwa yeyote yule asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala asihusishwe kwa namna yoyote katika matendo ya ibada asiyekuwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Angalia kwa mfano tendo la ibada ya as-sajda, nini as-sujud, kusujudiwa. Kusujudu ni ibada, na kwa hivyo hakuna anayestahili kuabudu nini kusujudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapozungumzia tauhidi katika mfano wa ibada kama hii, yani asisujudiwe isipokuwa yeye peke yake. Yani hili jambo la kusujudiwa mara zote iwe ni linaelekea kwa, yani anasujudiwa Mwenyezi Mungu Jalla waala peke yake. Kwa hivyo ikiwa mtu atatuuliza sisi kwa mfano, mnasemaje Waislamu ama fatwa ya dini inasemaje kuhusiana na mtu amemheshimu mzazi wake ama amemheshimu mwalimu wake ama amemheshimu rais ambaye amemteua akampa nafasi adhim, ama mtu amemheshimu mtu mwingine ambaye alisababisha kuokoa maisha yake, akaweka paji la uso wake mbele ya huyo mtu katika hali ya kumsujudia, mnasemaje? Tunasema la yajuzu dhalika, haijuzu hilo kwa sababu hasujudiwi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda lighairihi la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, ningelikuwa ni mwenye kumwamrisha yeyote amsujudie mwingine, basi ningelimwamrisha mwanamke kumsujudia mumewe. Yani hakuna ruhusa ya kusujudiwa yeyote. Lau kama ingelikuwa kuna nafasi ya kusujudiwa mwingine, tena sio mara nyingi, kusujudiwa mara moja tu, na huyo anayesujudiwa awe ni mmoja tu baada ya Mwenyezi Mungu Azza Jalla, ingelikuwa inajuzu, basi hiyo nafasi yani haipo, lakini ingelikuweko, ingelikuwa ni nafasi ya mume kusujudiwa na mkewe, ingelikuwa ni nafasi ya mume kusujudiwa na mkewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema maneno haya baada ya mmoja katika masahaba akiwa ugenini, akiwa nini tunasema akiwa ni mgeni katika Uislamu, ni fresh kutoka katika dini ya kishirikina, kutoka katika dini ya watu ambao walikuwa wakiwasujudia viongozi wao wa dini, Elyahudu wan Nasara. Akamsujudia Mtume akamwambia usifanye hiyo. Lau kama ingelikuwa inajuzu kusujudiwa, wala sio nabii angelisujudiwa, angelisujudiwa mume kusujudiwa na mkewe. Kwa hivyo hii ibada ya sajida yani haielekezwi isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana hii ya kwanza. Kwa maana ya pili, akisujudiwa Mwenyezi Mungu Jalla waala asihusishwe mwingine kwa namna yoyote katika hiyo sijida ya Mwenyezi Mungu. Angalia, kipengele cha kwanza tumezungumza kustahiki Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla peke yake kwenye hilo jambo la kusujudiwa, na hiyo ni tauhidi. Kwa sababu tauhidi neno lina maana ya upekee, na hapa anasujudiwa peke yake, yani hasujudiwi mwingine baada ya Allahu Jalla waala. Namba moja. Namba mbili, kwenye hilo jambo la kusujudiwa Allah asihusishwe mwingine tena. Kwa mfano gani? Kwa mfano wa huyu mtu anamsujudia Mwenyezi Mungu lakini anataka watu wamuone. Huyu mtu anamsujudia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla lakini anataka habari zake wasikie watu. Angalia, ya salam. Yaani sio tu imekatazwa kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini pia imekatazwa kuwaonesha watu kwamba wewe wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hili jambo la kujionesha nalo ni katika shirki, yani ni jambo linalokwenda kinyume na upekee wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika ibada. Na akasema hilo ndilo jambo analoliogopea zaidi. Haogopei Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu watasujudia kisicho Mwenyezi Mungu Jalla waala, lakini anaogopa kwamba watu watahusisha vitu vingine katika ibada ya Allah kwa kutaka vitu hivyo au kwa kuwataka wengine waone kwamba watu wanafanya ibada. Kwa hakika maneno haya yanaogofya sana, kwa sababu katika zama tulizo nazo kana kwamba imekuwa kila kheri lazima itangazwe bila, sijui Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anajua nia za watu. Na mimi sisemi kila ibada inayotangazwa kwamba itakuwa ni ria, sisemi hivyo, lakini hapa nataka kuonesha kipengele cha kinachoogofya ambacho yatakikana mimi nikichukulie tahadhari na wewe ndugu yangu ukichukulie tahadhari, isije kuwa huku kuonesha kunaingia kwenye kujionesha kwa watu badala ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zetu. Kwa sababu kila tukitoa sadaka tunataka tupige picha na tuoneshe. Kila tukijenga msikiti tunataka tupige picha na tuoneshe. Kwa hakika ndugu zangu katika imani, mimi namfahamu mtu mmoja, ni rafiki yangu. Kumbuka yeye ni rafiki yangu, na urafiki wetu ni kwa sababu ya dini. Tumejuana kwenye jambo la dini, hatujuani kwa namna nyingine yote. Yaani ukiondoa dini hakuna mahala mimi na yeye tungejuana tukakaa tukazungumza, nikamheshimu na yeye akaniheshimu. Ukiondoa ile heshima ambayo inawahusu watu wote, lakini nazungumzia hapa heshima ile maalum ambayo twapeana mimi na yeye, hatukujuana isipokuwa katika suala la dini. Lakini ongeza kwamba mimi ni kiongozi wake wa dini, lakini mtu huyu mimi namfahamu, amefanya mambo kadha wa kadha katika mambo ya dini, amejenga madarasa, amepeleka mwalimu katika hiyo madarasa na anamlipa huyo mwalimu, amejenga msikiti sio mmoja, na hizo madarasa kadhalika sio moja, na amesimamia mambo ya kheri. Lakini wallahi wa billahi, nimejua kwa watu wengine mpaka hivi ninavyozungumza, tunaamiliana naye miaka, hajawahi kuniambia ninajenga nini msikiti fulani. Nakumbuka ni mara moja tu aliwahi kunipeleka kwenye msikiti fulani niende kutoa mawazo yangu katika ujenzi, lakini hakuniambia kwamba yeye ndo anajenga ule msikiti. Alisema kuna watu wanajenga. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ikiwa kila kitu twakionyesha kwa binadamu, basi sisi tutabakia na ibada gani ambayo inaweza kuwa ni salama, ambayo inaweza kuwa ni salama? Tunasema kwamba tunawaonesha watu ili tuwahamasishe. Sawa, ni jambo zuri na ni maksadi katika maksudio za sheria za kutoa sadaka kwa kudhihirisha. Intubudu sadaqati, ikiwa mtadhihirisha sadaka fa ni'mahi, Ni jambo zuri kwa lengo la kuwaamsha watu wengine waliolala, wanaosinzia, ili waamke watende hiyo kheri. Hilo ni jambo zuri, lakini tunachozungumza hapa ni mtu achunge nafsi yake. Ikiwa sisi tutadhihirisha ibada zote, basi ni ibada gani itabakia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Na kama ni kwa nia ya kuhamasisha watu, basi ikiwa itafanywa vice versa, kwamba yule maskini unampelekea chakula, yeye ndiye umvalishe mavazi mazuri mazuri, abebe hicho chakula, alafu wewe ukae katika sura ya kuwa unagawiwa hicho chakula, pokea tu, alafu na wewe baadaye utawapa maskini, lakini kwa sura ya nje upokee, upigwe picha kwamba yeye anatoa chakula na yeye yuko katika sura ya kuwa ni tajiri, na wewe ni maskini unapokea hicho chakula, utaridhia? Ikiwa hilo huridhii na ilhali linatekeleza lile lengo nalolidai la kuwahamasisha watu wengine, basi wewe wataka uonekane wewe, na wala sio makusudio ni kutaka ile kheri watu waione ili na wao wasapoti na wachangie. Kwa hivyo naomba mnifahamu vizuri, mnielewe katika hiki kipengele. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameogopea suala la arriya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wapekee katika ibada ya kusujudiwa kwa mfano, lakini upekee wake hauishii tu kwamba yeye ndiye ambaye anasujudiwa, bali pia ukimsujudia yeye isiwe lengo lako pia ni kupata maslahi ya sifa kwa kusikika habari zako kwamba fulani anamsujudia sana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ama kuonekana kwako kwamba unamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, ambaye anatarajia kukutana na Mola wake na anatarajia apate thawabu na atende amali njema, wala asimshirikishe Mola wake katika ibada yake na yeyote, yani asimshirikishe yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba nisome kama ilivyo katika kitabu, katika ukurasa namba 7 wa kitabu hiki cha Khudha Aqidataka, ma huwa tauhidul ilah, ni ipi tauhidul uluhiyya? Huwa ifradullahi bil ibada, ni kumpekesha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika ibada, kaduai, kama vile dua, wa dhabhi, na kuchinja, yani kuchinja ni ibada, kama ambavyo tunachinja katika ibada ya udhiya na aqiqa na vichinjwa vya haji, wa nadhri, na kuweka nadhiri. Wa qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, wa ilahukum ilahu wahidun, na muabudiwa wenu ni muabudiwa mmoja, la ilaha illa hu, hapana muabudiwa isipokuwa yeye, arrahmanur rahim, mwingi wa rehma, ana rehma nyingi, arrahim, na ni mwenye kuwapa rehma hizo waja wake. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza, faliyakun, kumwambia Muadh, balozi wa kwanza katika wa kidawa katika nchi ya Yaman, Muadh ibn Jabal, akamwambia, akamtajia vile vipaumbele vya kulingania watu, akamwambia kipaumbele ni kuwalingania watu katika tauhidi. Faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, liwe jambo la mwanzo ambalo utawalingania watu hawa ni shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kustahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuabudiwa, sio tu upekee wake katika hilo la kuabudiwa. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim, na imekuja katika riwaya ya Bukhari, ila an yuwahhidu Allah, walinganie katika kipengele cha kumpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Jalla wa Ala atukutanishe katika mada inayofuata ambayo itazungumzia tauhidu sifati llahi wa asmaihi, upekee wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika majina yake na sifa zake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.